Waamini ambao watakuja kupokelewa, na nikiwaita basi kila mmoja ataitika nipo na kuja hapa mbele. Ana Mlema, Leticia Maleko, Scholastica Maleko, uitike kwa sauti. Anselm Temba, Elizabeth Matemu, Erika Shayo, Beatrice Maganga, Andrew Sadala,
Nipo.
Bruno Mlope, Illuminata William, Dismas Mizambwa,
Nipo.
Elizabeth Manga, Sabrina Kalolo, Mary Ngoi, Anna Mushi, Paulina Mkonongo, Angela Mwakuri, Restituta Mayunga, Hilda Umbu, Sylvester Manda, Jenny Blai, Modesta Maziko. Mheshimiwa Baba Askofu, hawa waamini walio hapa mbele yako wanaomba sana kupokelewa katika shirika letu la Moyo Mtakatifu wa Yesu, kusudi waweze kuutuliza Moyo Mtakatifu wa Yesu wakifanya malipizi ya dhambi zao na za ndugu zao. Wajaliwe neema nyingi za kuwawezesha kutimiza wajibu wao katika kazi za kitume.
Ndugu zangu, nia yenu ya kupokelewa katika shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu ni njema na ya wokovu. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amewajalia nia hiyo nzuri. Fanyeni vizuri sana mnayotaka kufanya. Tukuzeni Moyo Mtakatifu wa Yesu. Fanyeni malipizi kwa ajili ya dhambi zenu na za wengine. Usimikeni ufalme wa Yesu katika mioyo zenu, katika nyumba zenu na pengine popote pale duniani. Je, mnataka sasa kuahidi kuutukuza Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kufanya bidii kuacha dhambi, kuishi maisha mema na kufanya malipizi?
Ndiyo, tunaahidi kwa moyo wetu wote kwamba hatutokubali kabisa kutenda dhambi wala hatutakawia katika hali ya dhambi. Tutafanya bidii tuwezavyo kuwaongoza wengine, nao wasiuchukize Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Basi salini wote kwa moyo na kwa akili sala ya maagano ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ee Yesu, tunakuja mbele ya altare ya moyo wako mtakatifu inayotuonyesha mapendo yako, na kwa shukrani nyingi sana tunakuambia kwamba tunakupenda. Pia tunataka watu wote wakupende, na tunakuomba sana kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watu wote, utuongezee mapendo hayo.
Wewe uliye Mungu na mtu kweli, umeteswa kwa ajili ya kutupenda na umekufa msalabani ili kutukomboa sisi wakosefu, ili tuingie katika utukufu wa milele.
Tunasadiki, Ee Yesu, kwa ajili ya hayo uliyotufanyizia.
Unaokutolea sadaka, unaofundisha ukweli na kuongoza njia iendayo mbinguni.
Tunasadiki Ee Yesu kwa ajili ya hayo uliyotufanyizia. Twataka kukupenda sana na kuwafanya watu wengine wote wakupende. Tunataka tukurudishie mapendo. Tunaahidi kuwa tutashika amri zako zote kwa moyo mkuu. Ewe Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunakuahidia kwamba tutaacha imani tuliyopewa nawe na tutafanya bidii kuwashinda maadui wako wote, tuwapate wote wakae katika heshima zako.
Sasa salini sala ya kumtolea Yesu nafsi yako.
Mimi binafsi sitaki kujitumikia mwili wangu wala macho wala masikio wala mwili mzima, isipokuwa kwa kazi ya kuheshimu na kuupenda na kuusifu Moyo Mtakatifu wa Yesu Kristo. Nampa Bwana chochote changu, nafsi yangu, maisha yangu, matendo yangu, pamoja na masumbuko na mateso yatakayonipata. Leo najifunga masharti ya kuwa mtumwa wake, nikitenda matendo yangu yote kwa ajili ya kumpendeza yeye, nikikataa kula chochote chenye machukizo kwake. Ee Moyo Mtakatifu wa Yesu, nakuelekea kwa kusudi moja tu la upendo wangu, mlinzi wa roho yangu, hakika ya wokovu wangu, dawa ya udhaifu na unyonge wangu, mwenye kuponya vilema vyote vya maisha yangu, makimbilio yangu salama, saa ya kufa kwangu. Ee moyo mwema, nioshe kwa damu yako, nisiende kulaaniwa na Mungu Baba aliye na haki ya kunikasirikia. Ee moyo wa upendo, mimi naweka tumaini langu lote kwako, kwa maana mimi naogopa kila kitu kwa ajili ya ubaya na udhaifu wangu, lakini natumaini kila kitu kwa upendo wako. Uniondolee basi kitu chochote kiwezacho kukuchukiza au kukuzuia, maana mimi nataka heri yangu na sifa yangu yote iwe katika kuishi na kufa kama mtumwa wako. Amina.
Msaada wetu, tusimame wote. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana, sikiliza sala yangu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayekubali sura ya moyo mtakatifu wa Yesu ichorwe kusudi kila mtu azitazamaye kwa macho ya mwili aweze kutukuza moyo huo, tunakusihi ubariki na kutakatifuza beji medali hizi zilizofanywa kwa heshima na ukumbusho wa moyo mtakatifu wa mwanao Yesu, hivyo kwamba kila aiheshimuye apate neema na mastahili katika yale yajayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa nitawavalisha beji ya moyo mtakatifu wa Yesu. Hivyo basi pokeeni wapendwa, ishara ya moyo mtakatifu wa Yesu iwe kinga yenu hadi uzima wa milele.
Lake ninawapokeeni mshiriki katika kupata rehema na neema zilizotolewa kwa shirika hilo. Na sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika, isitoshe yaandikwe kwa milele yote mbinguni. Awabariki ninyi Muumba mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, ambaye tunamuomba saa ya kufa kwetu avunje kichwa cha adui yenu Shetani ashindanaye nanyi, na hatimaye mpate tawi na taji la ushindi la warithi wa siku zote wa ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kristo Bwana awapokeeni ninyi katika hesabu ya waamini wake, nasi japo hatustahili, tuwapokeeni katika sala zetu. Naye Mungu awajalieni kwa njia ya mwanawe wa pekee mpatanisho wa watu na Mungu, wakati wa kuishi vizuri na nafasi ya kutenda mema na uthabiti wa kudumu katika wema na kuingia kwa furaha kubwa katika urithi wa maisha ya milele. Na kama vile leo